Tujuzeni.
Kitabu cha Qur'ani kutoka kwa Rahmani, kuja kwa tumwaamini, kisha kwetu waumini.
Ni kitabu cha thamani kwetu watu na majini. Kitabu kimebaini yote yalo duniani.
Kitabu chenye mwangaza hutuangazia mbali mbali na kutuongoza katika njema sabili.
Herufi nzito na izza zaidi ya majabali, Mola amekitukuza kitabu chetu kamili.
Kitu cha thamani, kitu cha thamani, kitu cha thamani.
Ni kitu gani?
Kitu cha thamani, kitu cha thamani, kitu cha thamani.
Basi tujuzeni.
Qur'ani ni shifa, maradhi inatuponya. Watafiti washanga, tafiti walipofanya, wakakuta kimejaa, yote imeshakusanya. Qur'ani tatufaa, nyoyo kazi zikifanya.
Qur'ani burudani, haki yatuburudisha. Kuna visa mwake ndani vinavyotufurahisha.
Chatupa raha moyoni, kitabu kisichochosha. Tangu zama za zamani ni ladha isiyokwisha. Tangu zama za zamani ni ladha isiyokwisha.
Kitu cha thamani, kitu cha thamani, kitu cha thamani.
Ni kitu gani?
Kitu cha thamani, kitu cha thamani, kitu cha thamani.
Basi tujuzeni.
Qur'ani ni fasaha ya kila kilicho ndani, hutupatia nasaha, elimu pia imani. Si maneno ya mzaha wala siyo ya kubuni, na ukitaka falaha basi fata Qur'ani.
Yaliyofanyika nyuma ya sasa hata yajayo, Qur'ani ukisoma imetaja yote hayo. Wanasayansi wasama wamethibitisha hayo. Qur'ani imesimama kwa haya na mengineo. Qur'ani muujiza wake Mtume amini, kitabu kiloshangaza watu wengi duniani, watu waliochunguza haki wameshabaini, wale wanoipuuza watangia hasarani. Vipi sisi Islama tumewacha Qur'ani, tunaibakisha nyuma wala hatuithamini.
Wengine wanaichoma wakashifu hadharani, hakuna anayesema wala kulia moyoni.
Leo na kesho kiyama tutakwenda jibu nini? Maneno yenye gharama tumeyadondosha chini. Leo na kesho kiyama Tutakwenda jibu nini? Maneno yenye gharama tumeyadondosha chini, tulabu na maulama, ili tuzingatieni, kitabu kiwe amana, kituongoze peponi. Kitabu kiwe amana, kituongoze peponi.